Ko Arusha bado na Puyanga na waona kina mama na mambo yao mbalimbali wanayofanya. Japo kwa ufupi tu tunapiga story kidogo kuhusiana mambo ya utafutaji. Hapa nipo jengo la National Housing, nimekuja duka la Mets. Mets tulikutana Dar es Salaam pia, tukaenda kwenye duka lake alikuwa amefungua posta. Lakini kama nitakuja Arusha tupige story kidogo. Ndio nimekuja duka lake hili na ana duka lingine tena eneo hili, jengo hili kwa maduka mawili. Kwa hiyo tutapiga story kidogo tujue japo kwa ufupi tu kuhusiana na hiki anachokifanya yeye mwenyewe na kama ana kaushauri kidogo. Mimi napenda mwanamke akishauri kitu kwa wengine labda kiweze kukusaidia. Naweza kuongea maneno 10 au ukachukua moja ukaenda kulifanyia kazi na likakupa manufaa. Kwa hiyo ndio niko hapa na Maties, atajitambulisha na atatueleza kwa nini biashara ya perfume alianza lini, ilikuwaje kuwaje mpaka hapa alipo.
Mwanamke wa shoka.
Kwa majina naitwa Upendo Matimati, ni mkurugenzi wa Maties Collection.
Ndio.
Najishughulisha na uuzaji wa perfume kama unavyoziona hapa. Perfume hizi ziko kwenye mfumo aina mbalimbali. Perfume hizi ziko kuanzia mfumo wa perfume ndogo kama hii, lakini pia tuna perfume ambazo ziko kwenye milimita kubwa, mils 100 mpaka 125. Kwa mimi najishughulisha na kutengeneza, lakini pia kuuza perfume.
Kutengeneza?
Lakini pia naziuza. Yes. Kwa sababu perfume ziko kwenye mifumo pia tofauti tofauti. Kuna perfume kama hizi tuna import kutoka nje ya nchi. Lakini kuna zingine kama zile pale ninatengeneza mwenyewe.
Au hizo.
Sure. Yes, au hizo hapo. Mimi ni Mama Dina. Ni mama wa watoto watatu na pia ni mke. Lakini pamoja na hayo ni mjasiriamali kama unavyoona.
Okay.
Hili ni duka letu la kwanza hapa Arusha.
Ndio mlipoanzia.
Absolutely. Lakini pia tuna duka letu la pili ambalo tunajihusisha na perfume vile vile. Lakini pia tuna branch Dar es Salaam. Tulipita tukaiona. Safari ya kuuza perfume ilianza kitambo miaka 6 iliyopita.
Okay.
Kwa nini nimeuza perfume? Mimi nikiwa mwajiriwa nilitizama kwamba nahitaji kuwa na kipato zaidi.
Okay.
Kwamba apart of kuajiriwa nahitaji kuongeza kipato cha ziada.
Kuwa na makando kando
Exactly. Sasa mimi nimefanya kazi kwenye airline kwa miaka kama 18 20 nyuma.
nyuma huko.
Lakini mwisho wa siku baada ya kuona kwamba nahitaji kuongeza kipato, basi nilianza kufanya ujasiriamali wa kitu gani ambacho kinahitajika sana lakini kinamisi sana kwenye society, especially kwenye mazingira ambayo nilikuwa nikifanyia kazi. Kwa hiyo nilitizama product ya perfume. Nikaona hii ni product inatumika.
Lakini na wewe pia unapenda perfume.
Absolutely. Napenda sana perfume. Lakini pamoja na kupenda, nilipenda pesa kwa sababu nilitizama kuuza. Kwa hiyo nilitizama society inayonizunguka, je, wanapata hii product? Na kama wanapata kwa kiwango kipi?
Kwa unafuu.
Absolutely. Lakini nikaona wanapata kwa kiwango kidogo sana na bei iko juu kidogo. Kwa hiyo nilitizama ile kama opportunity, nikaanza biashara ya perfume nikiwa na sijafungua duka, bado mwajiriwa.
Bado mwajiriwa lakini.
Nikiwa nafanya kazi airport, nauza perfume zangu as part time. Kazi za watu nafanya, lakini pia muda wa break nauza perfume zangu. Kwa hiyo iliendelea hivyo, slowly nikafungua duka la kwanza. Yes. Na ilinichukua mwaka mmoja nikafungua duka.
Okay.
Nikaona demand ya wateja inaongezeka. Na nitawafikiaje wateja ambao hawafanyi kazi mazingira ninayofanya kazi mimi? Yaani hawako pale, lakini wanahitaji product yangu. Kwa mwisho wa siku nikafungua hili duka hapa. Ndio mwanzo hapa tulipo.
Hapa tulipo hapa. Liko na miaka 6 sasa.
Actually duka halina miaka 6.
Okay. Ila biashara ina miaka 6.
Lakini yes. Kwa hiyo baada ya kufungua hili duka, slowly tukafungua la pili na tumefungua branch sasa. Yes.
Maana yake wateja wanaopenda kunukia wengi.
True. Hata wewe unapenda kunukia.
Ah, mimi tena. Mimi hilo ndo eneo langu ninalolipenda.
Yeah, kwa kweli watu wanapenda kunukia. Apart from kwamba maisha ni magumu na nini, tuna perfume za bei ya mtu hii 15,000 Dina. Mtu atashindwa kweli?
Lakini tuna perfume pia.
Kuendelea juu.
Yes. Kwa hiyo sasa tuliangalia watu wote kwamba mtu asifike akasema ili duka hili perfume bei ghali, sitaweza kuafford, no. Na kuna ndogo kabisa za shilingi 5,000. Ndogo hizi 5,000 hizi hapa.
Iko wapi hapo? Hizi.
Yes.
Ah, kwa hiyo ni miaka 20. Nataka kujua uliachaje achaje kazi, yaani ilikuwaje ukaacha kazi? Pamoja kwamba ulikuwa unafanya kwa udogo, muda gani ulisema huu ndio sahihi, mimi niache kazi nifungue biashara yangu nijitegemee?
Nilitizama kwamba mwisho wa siku ajira ni muhimu, lakini ili niweze kufanikiwa zaidi nahitaji kujiajiri binafsi. Yes.
Ili umonitor vizuri biashara.
Exactly. Wakati mwingine unakwama kufuatilia biashara zako. Wakati mwingine unakwama kuwafikia wateja wako wewe binafsi. Wakati mwingine wateja wanahitaji kukuona personal. Tunahitaji Maties tukuone wewe. Tunahitaji utuletee bidhaa. Kwa hiyo nikaona demand ya wateja wangu inakuwa kubwa, lakini mwisho wa siku ni opportunity ya mimi kukua. Na tunaamini kwamba ujasiriamali ndo mambo yote. Kwamba ajira ina umuhimu, ile ni kama basic. Lakini apart from that,
Ukiweza kujiajiri binafsi.
yes, it's good. Yes. Kwa hiyo sasa mimi kwangu mimi nilivipima hivyo vitu viwili, mzani ukaelekea kwenye kujiajiri. Kwa hiyo nikaingia kwenye ajira ni binafsi, nikaisomea hii perfume, nikaijifunza.
Binafsi. Ukajifunzia wapi?
Nimechukua mafunzo SIDO, lakini kuna masomo mbalimbali, nafikiri vyeti vyangu sijaviweka pale.
Viko online.
Yes, nimesoma kama kozi 10 zinazohusu perfume tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Namna ya kutengeneza.
Kila kitu, kwa nini perfume zimetokea wapi? Kwa nini majina haya? Kwa nini perfume iko hivi? Michanganyiko yake. Na wakati mwingine unapomuuzia mteja, lazima ajue kwa nini hii perfume inaitwa Givenchy. Kwa nini labda hii inaitwa Gucci. Lazima umtofautishie. Yeye anakuja hajui. Kwa hiyo wateja, exactly, wateja wana expectation kubwa sana kutoka kwetu kwamba sisi tunajua sana hivi vitu tunavyoviuza, na ni vizuri kitu unachokiuza ukifahamu vizuri, ili hata mteja anapokuja hana elimu unampa.
Mweleweshe.
Lakini pia kuna wateja wengine wanazijua. Yes, yeah.
Ya, nimeona una maduka mawili. Kuna duka hili na lingine liko mwanzo tu pale. Tofauti ya maduka haya ni nini? Perfume zilizopo huku na kule, tofauti yake ni nini?
Utofauti wake, duka hili hapa tumeconcentrate kwenye mini perfume, perfume ndogo ndogo kama ulivyo ishika hii hapa na hizi. Ukiangalia most of the product here ni hizo, japo tunazo kubwa, lakini kumbuka perfume zimegawanywa kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hapa tuna mini, japo tuna aina zingine, lakini kuna aina zingine ambazo ni branded ziko duka namba 3. Yes.
Wewe unataka majina sasa.
Majina. Ehe, kwa sababu watengenezaji ni wengi duniani. Zingine hazina majina makubwa, lakini perfume nzuri kama unavyoziona hizi hapa.
Kulikuwa na ugumu gani kuanzisha hii biashara?
Kuanza biashara yoyote kuna changamoto zake. Yoyote ile, iwe hii ya perfume au ile nyingine. Ugumu kwangu mimi ulikuwa ni namna ya kuweza kupata location nzuri, ya kuweza kupata settlement kwa ajili ya kufungua ofisi. Kwangu mimi hicho ndo kilikuwa kigumu namba 1. Lakini namba 2 naziona kama challenges tu za kila siku ambazo mteja anakuja ana jina ambalo wewe hujawahi kulisikia na anakuambia nataka hiyo perfume. Unajaribu kumwambia naomba labda picha, na anakuambia ah, wewe unauza perfume, lazima uzijue zote. Kiuhalisia perfume ziko nyingi duniani, huwezi ukazifahamu zote. The rest nachukulia kama changamoto ambazo zinanifanya mimi niendelee kukua zaidi. Yeah.
Ndio huko kwenda ukasomea na perfume sasa.
Yes. Na kuhusu unaweza kusema capital na nini, hivyo kwangu mimi sichukulii kama changamoto, kwa sababu anzia na mtaji ule ulionao. Mimi nilianza na kimtaji kidogo, nilianza kuuzia mkononi. Lakini leo hii ukija hapo ukiangalia, sitaweza kufungua duka kama hili, mtaji mkubwa, hapana. Kwa kwangu mimi changamoto ilikuwa ni weke wapi center ambayo itawezesha wateja wangu waweze kunifikia physically, wakaweza kupata products zangu. Dina, unapotaka kufanya kitu chochote, fata procedure. Fanya feasibility study. Nataka kuuza perfume, mahitaji yake ni yepi?
Nikipata location, what next? Serikali inataka nini? Na ndani ya serikali kuna mbalimbali, kuna TBS.
Mambo mbalimbali
TBS wanataka nini? Kwa sababu nauza product ambazo zinahusu moja kwa moja binadamu. Kwa hiyo nilienda moja kwa moja kwenye taasisi ambazo zina exactly TRA walinikadiria, TBS walikuja kunikagua na kadhalika.
zinahitajika.
Yes, kwa haikuwa ngumu. Serikali ina ushirikiano. Unapoenda wanakuelekeza, kwa sababu hakuna mtu anafika pale anajua kila kitu. Unaenda unauliza, nataka kufungua duka la perfume. Procedure ni zipi? Umeona, wanakusaidia.
Biashara hii kuna mtu anaweza akapenda kuingia kufanya ujasiriamali huu. Mnauza jumla perfume zenu kwa wale wanaotaka kununua za kuuza wenyewe?
Tunapata wateja wa jumla kwa sababu ukiangalia perfume kama hizi ndogo Dina, tunaziuza 15,000. Lakini pia hii imekuwa kama ni opportunity ya kujiongezea kipato kwa watu wengine. Kwa sababu anakuja anakuambia nahitaji hivi vidogo 10, nahitaji 15, nahitaji 20. Lazima umpunguzie bei ili na yeye aende kufanya nini? Kwenda kuuza. Umeona? Kwa hiyo wateja wa jumla pia tunawapokea. Wateja wa rejareja tunawapokea. Karibuni. Yes.
Mtu anayetaka kuingia kwenye biashara ya perfume, kuna vitu gani vya msingi avizingatie ambavyo wewe binafsi umevizingatia?
Mtu yeyote anayetaka kuanza biashara ya perfume kama mimi, nitakachomshauri ni kwamba unapozungumzia biashara ina maana unaenda kuongeza kipato. Na sisi unaenda kuongeza kipato, unapokuja kwangu ukaniuliza, lazima nitakuuliza okay, unahitaji kuuza perfume za aina gani? Kwa sababu perfume pia ukitaka kuuza, kuna perfume Dina zinauzwa mpaka milioni 5. Perfume moja tu.
Acha kabisa.
Kwa hiyo sasa unakuta lazima ujue kwamba unaenda kuuza perfume za aina gani. Kwa hiyo what do you have mkononi? Capital. Na hizi perfume, je, umeshaandaa soko? Umeshaona kwamba utaenda kuwauzia wakina nani? Wakati mwingine unaweza ukaamua kufanya kitu, umechukua una mtaji tayari, una mzigo tayari, hujui unaenda kuuzia wapi. Hujui sasa nitaanzaje kwenda kuuza. Lakini mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba biashara inahitaji kuwa na capital, inahitaji kuwa na passion, na pia mwisho wa siku lazima uangalie gap kwenye society. Kwamba si lazima unapokuja kwangu useme au kwa mtu yeyote useme nataka kufanya kitu fulani. Ninachoweza kumshauri mtu, angalia gap kwenye society, kuna gap gani? Usicopy paste.
Kunahitajika nini? Kuna demand gani?
Kuna kitu gani ambacho kinahitajika ambacho hakipo? Ukisema perfume unaweza kukuta hapo unapohitaji kuuza perfume kuna wauzaji 10 au 100 au 100.
Wapo 20. Alafu ndio ubaya wetu.
Yes,
Ukishaona watu wengine wanauza na wewe unataka uuze.
Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Wenzetu wameweza kwa sababu nchi za wenzetu, lakini sisi bado. Ukiona mwenzako anauza hivi, buni kitu kingine ili huyu auze hiki hiki, mgawane wale wateja. Kwamba akija hapa akinunua perfume atanunua nguo, atanunua viatu, atanunua hereni, atanunua handbag. Ukitaka kukifanya kitu, fanya with passion. Kwamba ingia in deep perfume, isome, ijifunze, penda, pata elimu.
Penda, yani penda hicho unachofanya.
Ukiachilia mbali elimu hizi basic tulizonazo. Dina, mimi nimemaliza masters mwaka juzi ya monitoring and evaluation, lakini inanisaidia pia kwenye biashara yangu. Umeona? Watu wengine wanasema mimi na elimu sana, mimi na mtu yoyote anaweza kufanya hata la saba anaweza kufanya biashara ya perfume yoyote yule. Lakini kinachotakiwa, pata elimu ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya ili ukifanye kwa ubunifu na ukifanye kwenye namna ya utofauti, ukavutia wateja. Mnaweza mkawa wauzaji 10, lakini wateja wakaja kwako. Ina maana una kitu tofauti, una kitu special. Yes. Kwa hata wajasiriamali wengine waende deep zaidi kwa vile wanavyovifanya. Kisomee zaidi, kielewe zaidi, kifanyie ubunifu, kifanye kwa namna tofauti. Kama wengine wanafanya we hivi, jaribu kukifanya kwenye utofauti zaidi.
Pamoja na yote haya, maana kina mama sasa hivi mnakimbizana sana kiasi kwamba hata muda na familia si unabalansika vizuri. Nimeona una watoto, nimewaona hapa. Una balance vipi time yako na familia yako?
Kwa kweli unapoingia kwenye ujasiriamali muda hata unakuwa hautoshi, niwe mkweli tu, kwa sababu una focus kwenye kutimiza magoli yako. Timiza magoli yako, lakini kiuhalisia nabaki kuwa mama. Kwa hiyo nafasi ya familia yangu inabaki kuwa priority.
na biashara inakuwa namba mbili. Kwa hiyo lazima ni balance. Muda wa familia unatengwa, lakini muda wa kufanya biashara unakuwepo pia.
Huyu ni Maids Perfume, tumemsikia kwa uchache kama mwanamke wa shoka hapa mkoani Arusha. Lakini hapa nimeshikilia kikombe ambacho naona walishinda jambo, ilikuwa ni maonesho ya biashara. Labda tunavyomalizia hapa mazungumzo yetu atuelezee ilikuwaje kuwaje. Lakini pia nilikuona katika maonesho ya Sabasaba mlikuwa mna banda zuri. Dada, uliinvest lile banda. Banda limependeza. Eh? Eh? Kule ukupata kikombe, huko ndo umepata kikombe. Lakini niliona pia umefanya vizuri. Nilikuwa naangalia picha. You were busy, watu walikuwa wanaingia, mna invite vizuri. So ningependa kujua experience hiyo na hichi kikombe yani kina usuje yani.
Matiz Collection tumeshiriki maonyesho mbalimbali. Tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba, tumeshiriki maonyesho ya Mwanza East Africa Trade Fair 2021 na tukawa washindi wa kwanza kabisa kwenye maonyesho ya product za cosmetics. Pia tumeshiriki kwenye maonyesho ya Chato. Maonyesho haya yaliandaliwa na mkuu wa wilaya ya Chato na pia tulikuwa washindi wa kwanza kwenye kipengele cha cosmetics. Lakini pia tunaendelea kushiriki maonyesho mbalimbali sisi kama Matiz Collection. Kwa hiyo bado tunaendelea, na kwa ushindi huu tunaendelea kuambia wateja wetu tunajivunia wao, kwa sababu wao ndio wanatuwezesha kupata vikombe kama hivi, na tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuwapa huduma nzuri na kuwaletea product nzuri na product mpya kutoka Matiz Collection. Tunawakaribisha sana sana.
Mwanamke wa shoka.